Mahali popote ulipo na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Natumai umekuwa salama, Mungu amekulinda na umeona mkono wa Bwana, sababu uko hai. Mungu hajamalizana na wewe. Na sababu Mungu hajamalizana na wewe, ndiposa wakati kama huu na kuletea ujumbe wa Mungu na kuletea kile Mungu ametia ndani yangu, ndio kikawe msaada kwako, ukaelewe ni yapi utakaofanya, utaenda na njia gani, ama ni mambo gani unastahili kuondoa kwako, ndio Mungu aonekane katika maishani mwako. Ndio hata siku ya mwisho, sababu na kuambianga tuko katika safari, na hii safari iko na mwisho wake. Usiwahi danganywa. Hata yule anapanda ndege, anapanda meli, anapanda gari, kuna mahali safari inafikanga mwisho, watu wanashuka. Hata hapa duniani kuna siku utafika hutaamuka, kuna siku utalala, na ukilala kuna kule utakuwa umeenda, na kule utaenda itakuwa ni kauli yako ile umekata. Na ndiposa kila wakati Mungu huwa ananenea watoto wake, ndio wawe wamejiandaa, wawe wametayarika, sababu kuna mahali wanaenda. Iwe ni jehanamu, iwe ni katika kupokea uzima wa milele, utaingia moja ya huko, na ni wewe utakata kauli ya kwamba unataka kwenda katika uzima ama unataka kwenda jehanamu. Lakini kote duniani tunapoongeleshwa, ukienda kuongea na mtu yote atakwambia naenda mbinguni. Iwe ni mlevi atakwambia naenda mbinguni. Iwe ni msherati atasema naenda mbinguni. Hata yule ameokoka anaenda mbinguni. Kila mtu anasemaga naenda mbinguni. Lakini imeandikwa ya kwamba, imeandikwa matendo yako yote unaofanya iko mahali imewekwa. Kuna siku utahukumiwa na hayo. Utaingia katika hukumu sababu ya yale mambo. Na ndiposa siku ya leo, kabla hatujaendelea, na hebu tuombe ndio Roho wa Bwana atusaidie tunene mapenzi ya Mungu na wewe ikakusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuabudu na kushukuru, maana wewe ni Mungu. Huu wakati Baba tunaenda kusikia neno lako ama kusikia sauti yako Baba, na kuomba utusaidie kuelewa. Huyu anayetazama, anayesikiliza, Baba ukaweze kumsaidia kuelewa ujumbe wako siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Basi nakukaribisha tena, ambapo siku ya leo tunanenewa kuhusu mtu wa ndani. Unapoangalia mahali, unaweza ona jengo limejengwa, limesimamishwa. Wacha nikutoe kwa jengo nikupeleke kwako nyumbani. Kwako nyumbani inakuwaga pahali umesafisha. Huwa unatengeneza ile nyumba, umeipanga na kwa hakika inapangika. Na mtu ndio huwa anasikia ameridhika wakati amefika nyumbani, pahali pametulia, pahali pasafi na pahali panapendeza. Naye Mungu kupitia mwanadamu, maandiko inatuambia kwamba hii mili yetu ni hekalo la Bwana. Hii mili yetu ni hekalo la Roho Mtakatifu. Na hii mili ambao huu mwili ndio unaitwa nyumba, sababu hii nyumba kuna siku itabomolewa. Na ikibomolewa kuna kile kitakuwa ndani. Na ndiposa nikakwambia imeandikwa, it is in the record, all what you have been doing, all what you have been going through, yote imeandikwa, inaingia kwa hazina yako. Kama unakumbuka kuna siku nilikwambia inaingia kwa hazina yako. Haingiagi kwa hazina ya mtu mwingine, inaingia kwa hazina yako. Na ndiposa uwe unachunga sana, unanena yapi, unatenda yapi, unafikiria yapi, unatazama yapi, sababu itakuwa inaingia kwa hazina yako. Na ndiposa unanenewa siku ya leo ya kwamba hii ni nyumba ya Mungu, hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu, lazima ikae ikiwa safi, sababu Mungu anakaa ndani yako, Roho anakaa ndani yako. Ikichafuka basi anaweza akaondoka, ukabaki na mapepo ndani yako. Na mimi huwa nashangaa wakati nasikia Mkristo akisema ya kwamba amekama ati pepo ndiye amemsababisha afanye hayo. Amesababishaje kama sio wewe ulifungua mlango? Ameleta magonjwa aje kwako kama sio wewe ulifungua milango? Sababu kabla kitu kikuje kwako kinakuwaka kwa anga, kinatoka kwa anga kinaingia, sababu ulifungua mlango. Kumbuka wakati uliokoka, pepo lilitoka ndani yako. Pepo wakati lilitoka ndani yako lilienda naye Roho wa Mungu akaingia ndani. Sasa nalo lilienda kuzunguka na huko likitafuta mahali pa kuingia.
Na likikosa huwa linakuja kuangalia ile nyumba kama linaweza likaingia ndani ya ile nyumba. Na hiyo nyumba ni wewe. Kama umefunga milango haliwezi likaingia ndani, lakini ukifungua mlango pepo linaingia ndani. Sasa tunanenewa siku ya leo kuhusu nyumba, kuhusu wewe. Hilo hekalu la Bwana ndilo unanenewa siku ya leo. Na tutaangalia katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ni 3 mstari wa 9 na wa 10 tukiteremka, na Bwana atusaidie. Sikia vile inasema ya kwamba msiambiane uongo, kwa kuwa umevua kabisa utu wa kale. Wakati haukuwa umeokoka, ulikuwa unaishi maisha ya dhambi. Ndio unanenewa hapa ya kwamba mvue kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mtu wa kale wakati hauko umeokoka, ulikuwa unatenda chochote unafikiria, ulikuwa unaangalia chochote unataka, ulikuwa unafanya chochote kile moyo wako ungependa, sababu ndani yako kulikuwa kumejaa tamaa, ndani yako kulikuwa na pepo. Sababu kama mtu hajaokoka ndani yake ni pepo. Akiokoka pepo linatoka, Mungu anaingia ndani, Roho wa Bwana anaingia ndani. Unasikia ya kwamba tunaambiwa tusiambiane uongo. Inasema ya kwamba pamoja na matendo yake. Kuna matendo ya mwanadamu ambao ni hapa duniani, na dunia inapendaga yale mambo ambao utafanya ndio uchafuke, ndio uharibike, na mwishowe ukatupwe jehanamu. Ikasema ya kwamba mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Ya kwamba Mungu ndiye alikuumba hapo. Sasa tuanzie hapo. Yeye ndiye aliumba huo mwili wako. Yeye ndiye aliumba hiyo hekalu lako. Na sasa wewe ndiye huo una maintain. Wewe ndiye manager wa hiyo hekalu. Wewe ndiye unaweza sema hiki kiingie, hiki kitoke. Kama vile kuna mlinzi kwa lango, anafunguaga mlango, mtu anaingia ndani, ama gari linaingia ndani, ama mtu anatoka, ama kitu chochote kinatoka pale, anafungua mlango. Yeye ndiye mlinzi wa hilo lango. Naye unaneneo leo ya kwamba wewe ndiye manager ama wewe ndiye mkurugenzi mkuu wa hilo hekalu. Wewe ndiye utakayesema hii ni hiki kitaingia ama hiki ndicho kitaondoka. Na ndiposa unanenewa ya kwamba wakati hauko umeokoka, ulikuwa unatenda dhambi, ulikuwa muongo, matendo yako hayakuwa yanaandamana na mapenzi ya Mungu. Lakini ulipookoka, maandiko inasema ya kwamba behold the old has gone, now the new has come. Ya kale yameondoka na sasa mapya yameingia ndani. Sasa mtu wa zamani ameondoka. Unanenewa sababu Wakristo wengi waliokoka, hiyo ni kweli, lakini wamerudia mtu wa zamani, wamerudia kabuti ile ilikuwa chafu. Mtu amekuwa msafi, baada ya kuwa msafi, kuliko avae nguo safi, anarudisha ile nguo chafu. Sasa hata tukimwangalia tunaona mtu mchafu. Sasa tunanenewa siku ya leo ya kwamba mtu wa ndani amekuwa ameoshwa, akakuwa msafi, akatakazika na damu ya Yesu Kristo. Sasa ameenda kasafari. Unaweza kuwa umeenda muda, lakini ukaanza kusahau vile neno la Mungu linavyosema. Bwana apewe sifa. Ukasahau ya kwamba unaambiwa usitende haya, usienende na hii tabia. Sababu Wakristo wanaokoka, watu wanaokoka wanafanyika Wakristo. Wakiingia ndani wanakuta Wakristo wakongwe, Wakristo wazee, Wakristo ambao wamezoea maisha ya hapa, wamezoea maisha ya kudanganya, wamezoea maisha ya kupigana, wamezoea maisha ya kuongea uongo, wamezoea maisha ya dunia, tabia za dunia. Wameanza kuiga mienendo ya dunia, na ndiposa hata upendo wa wengi umepoa. Sasa umeokoka ama uliokoka, ukaingia pale, unaambiwa ya kwamba lazima uondoe yale mambo, uondoe zile tabia, uondoe yale maisha ambayo sio ya Mkristo, ukaondoke katika yale maisha ambayo haipendezi Mungu. Sababu unasikia kwamba yule aliyekuumba unafanana na yeye. You are a small God. Wewe ni Mungu mdogo, sababu katika kinywa chako unaweza ukaumba, unaweza nena katika anga na iwe hivyo baadaye. Sababu wewe, nikakwambia wewe ni mkurugenzi mkuu wa hili hekalu lako. Likasema hivi neno ya kwamba katika kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 inasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi Tulikuwa hatuna akili. Kwa nini unaambiwa haukuwa na akili ama hatukuwa na akili? Sababu tulikuwa hatuna control. Tulikuwa tunafanya vile tunataka. Tungefanya matendo yote tukiona yanapendeza macho. Ikasema ya kwamba tulikuwa waasi, tumedanganywa na dunia, tukadanganywa na dini, ukakosa kuelewa neno. Huo wakati haukuwa unaelewa neno, lakini baada ya kuelewa neno ukatoka kwa yale. Ikasema kwamba tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukizana na kuchukiana. Ya kwamba tulikuwa tunaishi maisha ambayo yalikuwa mabaya sana, na hayo maisha tulikuwa tunaishi, sasa tulipookoka tuliachana nayo. Sasa unanenewa sababu kuna mambo yameingia ndani yako, kuna mambo yameingia katika hazina yako ambao haipendezi Mungu kamwe. Mungu akiangalia na kakipikwa kama tarubeta inaweza pingwa, watu wengi ambao wamesema wameokoka na Wakristo wengi ni waongo sana. Kakipigwa hawataenda, sababu ndani yao katika hazina yao kuna mambo mabaya. Hii nyumba iko na mambo machafu. Hii nyumba haiwezi ikapendeza. Hii nyumba inanuka. Ndiposa unanenewa siku ya leo ya kwamba tukaweze kuiosha, tukaiweke ikiwa safi. Sababu wakati tukirudi manyumbani, wakati wageni wanakuja, kuna watu mazoea yao huwa wanasafisha, wanaweka nyumba kuwa ikiwa safi sababu mgeni anakuja. Na kuna wengine nyumba zao zinakuwaga safi kila wakati, hakunaga uchafu. Ukiingia pale unapendezwa na mahali pale. Sasa unanenewa sababu Wakristo wengine wanakaa kama hao ambao nyumba zao ni chafu, nyumba zao hazijaoshwa, nyumba zao zinanuka sababu ya maongeo yao, sababu ya matendo yao, sababu ya kupenda tamaa za dunia, tamaa za huu mwili, ukapenda dunia. Na unakumbuka maandiko inasemaje? Mungu yeye anasema ambaye anayefanya urafiki na dunia amesha kuwa adui ya Mungu. Sasa unanenewa siku ya leo sababu Mungu anataka kuwa rafiki wako wa karibu. Bado Mungu hajakuacha sababu unakiri Yesu ni Bwana. Bado hajakuacha. Anakupa nafasi ya kubadilika. Anakupa nafasi ya kutengeneza huyo mtu wa ndani. Zile maumbo umefungulia zikaingia ndani yako, zikaweza ukafungue huo mlango zikatoke, ukaondoe yale mambo machafu yako ndani yako, ndio Yesu Kristo akaweze kukufanya kile alikusudia. Na kumbuka ya kwamba juzi hii nimenenewa ni kama, I think ni mara ya pili ama ni ya tatu. Juzi wakati nilikuwa nimelala usiku wa manane, anga ikafunguka, nikaona mtu ametokea huko juu. Alipotokea huko juu, alikuwa naongea ni kama vile unanitazama, lakini alikuwa huko juu kwa mawingu. Akatokea pale akasema, na aliongea kwa Kiingereza, akasema the kingdom of God is at hand. I am the right. No, akasema he is the right. He is coming back. Akaondoka. Hapo nikaamuka, nikatafakari yale na nikaomba. Hivi nakwambiaje? Ufalme wa Mungu uko nasi. Sisi ndiye hatuelewi ya kwamba tuko na ufalme wa Mungu. Na ndiposa huwa unasahau, unatenda vile unataka. Wale roho amejaa ndani yao huwa anawaelekeza, huwa anamwasaidia ndio wakaenenda katika njia zile zinafaa. Ya kwamba Yesu Kristo hayuko mbali, Yesu Kristo yuko karibu kuingia, yuko karibu kurudi kunyakua watoto wake. Sasa unanenewa hii siku ya leo sababu Mungu anataka ukabadilike, na ndiposa unanenewa hilo rekaro lako ukalioshe, ukalitengeneze, hili rekaro likuwe safi, ukaenende katika tabia ambazo sio za uzamani. Sababu zamani tulikuwa na tamaa, tungeiba, tungeua, tungefanya chochote, tungeenda usherati, sababu mwili unapenda hayo mambo. Lakini mtu wa ndani hapendagi mambo ya dunia, na ndiposa dunia itasema, itakwambia wewe ni mjinga, sababu wanaenda kukunywa, wewe unasema hizo sio zako. Wengine wanapenda kudanganya, wewe huwezi danganya, sababu wewe sio wa dunia, wewe sio wa huu ufalme wa dunia. Ufalme wa dunia ni wa kudanganya, ufalme wa dunia ni wa kuimba. Na ndiposa akaleta sheria zile 10 na zimewaganyishwa mara mbili.
Za kwanza 4 zinaongeanga kuhusu uhusiano wako na Mungu, na zile zingine zinaongeaga uhusiano wako na mwanadamu. Sasa sababu wewe umeingia katika ule ufalme, unanenewa ya kwamba ukaondoke katika yale mambo ambayo haipendezangi Mungu, yale mambo ambayo haiandamani na neno la Bwana, sababu neno la Bwana linakuwaga ni katiba letu ambalo tunasoma, tunaelewa vile tutaenda, vile tutaishi, na usikia vile inasema, sababu unielewe vizuri. Wakolosai 3 mstari wa 5 inasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Tunanenewa tuondoke kwa yale, tuondoe yale mambo ambayo sio ya Mungu, ambayo yako katika dunia, yako katika ufalme huu wa dunia. Tunaambiwa tuondoe yale mambo, ile kasuba ya mwanadamu ya kuenendanga vile dunia inasema, ukaondoke kwa yale. Kuna mtu alikuwa ananiambia mahali vile mtu anaweza fanya ndio akapate mali. Na hata mahali pengine nimekuwa hapa juu dakika kidogo zimepita. Unasikia watu wanaongea vile wanaweza tengeneza mali, lakini ukiwasikiza kile wanaongea ni njia mbovu ambazo hazitukuzi Mungu ndio akapate mali. Kweli utapata mali, utaishi maisha iko na fedha, utajenga hayo manyumba, utaendesha hiyo magari ya kifahari. Lakini swali nikuulize, mwandishi akaandika akasema, all is vanity. All is vanity. Yote utayaacha hapa duniani. Kule utakapoenda, hiyo yote utakuwa umetafuta kwa njia mbaya, yataingia mahali pale, yatakusaidia kuingia mahali pale, ama ni kukupoteza, itakupoteza. Ni heri ukaenende ukatende yale mambo yanafaa, ndio hata hii siku, sababu siku ya Bwana haiko mbali, ukaweze kunyakuliwa ukiwa mtu ambaye ni shujaa wa imani, shujaa amepigana vita akazishinda, shujaa ambaye anajua Mungu wake ni nani. Wacha nikupe mfano kidogo. Mtu mwenye anajua, kwa mfano, wacha niongee kuhusu Kenya, hata kama unanitazama ukiwa nje. Ile pesa ya hapa Kenya ile kubwa sana ni 1000. Hatuna noti kubwa zaidi ya hiyo hapa Kenya. Sasa ukiletewa noti ambayo imeandikwa 10,000, utasema kweli hiyo noti ni ya ukweli? Kwa hakika utakataa, hata utairarua, sababu noti kwa nchi ya Kenya hakunanga noti ya 10,000. Lakini kuna noti ya 1000 na unaijua sababu umeiona kwa macho, umeitumia. Sasa hivyo ndivyo navyo unanenewa kwamba kuna watu ambao hawajui Mungu wao, sababu hawajakuwa na encounter na huyo Mungu ndio waelewe Mungu wao. Akiongea sauti yake, akiongea sauti yake unaielewa. Akisema jambo lolote utajua huyo ni Mungu ama ni pepo linakudanganya. Sababu watu wengi wameletewa mambo katika maishani mwao wakidhani ni Mungu, ili hali si Mungu, ni pepo lilileta mambo katika maishani mwako. Sasa unanenewa, kuna mambo inaweza kuwa yaliingizwa ndani yako na mapepo yakawekwa ndani yako. Sasa wewe unaogelea katika yale mambo ukidhani uko sawa, kumbe hauko sawa. Bwana apewe sifa. Sasa unanenewa siku ya leo ya kwamba ukavifishe. Ikasema kwamba vifisheni viungo vyenu vilivyo katika huu mwili, tukaondoe yale mambo, uongo, tamaa za dunia, ibada za sanamu, tukaondoke kwa yale, sababu tukiondoka kwa yale, kwa hakika Mungu atajidhihirisha katika maishani mwetu. Tutakuwa tumejuana na Mungu, sababu wale wenye wameachana na hayo mambo wanaogeleaga katika neema ingine tofauti na wengine. Wale wengine wakilia kuna shida, hawa wengine wanasemanga nimemuona Bwana katika maisha yangu. Kwa nini? Sababu wanajua Mungu wao. Wametengeneza ile hekalu, sasa Mungu anakaa ndani. Nikuulize swali rahisi. Mungu anaweza kuwa ndani yako, at the same time pepo liko ndani yako. Na sababu Mungu ndiye anapeanaga yale yote mazuri, yeye akiwa ndani yako atazalisha mambo mazuri ndani yako.
Kama ni pepo liko ndani yako, pepo huwa linazalisha mambo yote mabaya. Kumaanisha ndani yako kutakuwa kunatoka mabaya. Kumaanisha kama umeokoka na umesafisha nyumba yako, yale yatakuwa yanatoka ndani yako ni yale mazuri. Itakuwa inatoka mazuri. Itakuwa ni mambo ambayo yanapendeza Mungu, na hata watu wengine wakikuangalia wanasema kwa hakika, natamani wokovu wa huu mwanadamu, natamani wokovu wa huu Mkristo, sababu nikimwangalia naona amebarikiwa, nikimwangalia hata mienendo yake inaachilia mtu ameokoka. Hivyo ndivyo unaambiwa ukaondoe yale mambo yote machafu ambayo yako ndani ya mwanadamu. Sikia vile inasema katika Warumi 12 mstari wa 2 inasema hivi: wala msifuatie namna ya dunia hii. Dunia hii inataka ukuwe muongo. Dunia hii inataka ukuwe na mali ya wizi. Dunia hii inataka uchukie neno la Bwana. Dunia hii inataka ukuwe mtu mwenye hana utiifu, ambaye hapendi neno la Mungu. Dunia hii inataka usiende kanisa. Dunia hii inataka uingie kanisa bado, lakini tabia za dunia uko nazo. Sababu utakuta Mkristo yeye atasema nimeokoka, kweli ako na ushuhuda mzuri sana, lakini yale mambo ambayo anafanya wakati ako nje ya kanisa, ako nje ya kanisa, ako mbali na Wakristo wale wanashiriki nao pamoja, inaachilia kitu tofauti sana. Hata wale labda wanafanya nao kazi hawajui yeye ameokoka, hawakujui. Huwa haushuhudii huko ya kwamba umeokoka, ya kwamba Kristo ni Bwana katika maishani mwako, wao hawakujui. Ukanenewa ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Na ndiposa nakuombea siku ya leo, Mungu abadilishe nia yako, akuweke nia safi, aoshe roho yako, yale mambo ambayo yameingia ndani yako ambayo hayaandamani na mapenzi ya Bwana, Bwana akaiondoe, akasafishe maisha yako, akasafishe akili zako, sababu akili za Wakristo wengine zimejaa yale mambo ambao wanapitianga, wakienda nyumbani wanaanza kuya exercise. Inaanza kukutoa katika uwepo wa Bwana, unaanza kupungukiwa. Kuna kipimo mimi huwa natumia wakati niko katika pirika pirika zangu. Wakati nasikia amani imepungua, huwa naanza kusikia kwa tumbo mshtuko, naanza kusikia mshtuko. Saa hiyo nikisikia mshtuko, huwa nauliza Mungu, Mungu, inaweza kuwa kuna mahali nimekukosea, inaweza kuwa kuna jambo nimetenda kinyume na mapenzi yako, naomba unisamehe ewe Bwana. Na yule nimekosea, naomba Bwana, huyo mtu nimemkosea namsamehe kwa jina la Yesu Kristo. Hapo hapo nasikiaga amani ya Bwana imerudi, ile mshtuko inaondoka, nasikia nimetulia, nasikia amani imejaa ndani. Hiyo ndio kipimo mimi huwa natumia ndio niweze kuelewa niko connected, sababu when you are not connected, hata amani unanga. Na maandiko inasema ya kwamba Kristo akiingia ndani yako, jambo la kwanza ni amani ya Bwana inajaa ndani yako. Na hivyo ndivyo nakuombea, amani ya Bwana ijae ndani yako, ukaondoke katika mienendo ya dunia, bali mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu, ya kwamba Bwana ako na Bwana kwa hakika mpate kujua hakika mapenzi ya Bwana. Na kuhakikishia hivi, Bwana ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu anakupenda, na diposa ukaweza kuona huu ujumbe, diposa hata uliweza kuingia kanisa pale ulihudhuria, ili Mungu akaweze kunena na moyo wako, akakuondolee, akakuambie yale mambo ambayo yako ndani yako ambayo haimpendezi, ukaichunguze, ukaiondoe. Sababu ukiyaondoa, hapo ndipo Mungu ukuu wake utaonekana katika maishani mwako. Unasikia vile inasema ya kwamba mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mungu anataka kufanya kazi nzuri ndani yako, anataka kukubadilisha, anataka kabla dunia mwisho wa dunia haujafika, uwe umemuona, uwe umejua baba yako ni nani, sababu hauwezi pelekwa kwa mfalme kama haumjui. Utaanza kufanya vile unataka sababu haumjui. Lakini ukijua huu ndiye mfalme wako, kuna ile heshima unakuwaga nayo, kuna yale mienendo unaendanga nayo, sababu unajua nimeenda kwa mfalme. Nawe unatayarishwa hapa duniani, unatayarishwa kwa hii safari, sababu kuna mahali unaenda. Na ujue vizuri sana, hautaishi kama mawe, Hata mawe itaondolewa, hautaishi milele. Lakini tukiondoka katika hii mili, tutaingia katika mili ingine ambayo sio ya kufa, mili ambayo sio ya kusikia uchungu ama kuhisi uchungu, mili ambayo ni mili ya kuishi maisha ya milele. Hapo ndipo tutaingia, na ndiposa tunanenewa tuoshe hii uchafu ambayo iko ndani, tuoshe hii maisha ambayo tunaishi katika Ukristo, huu mtu wa ndani, tukaondoke kwa hayo. Iwe ni wachungaji, iwe ni watendakazi katika nyumba ya Bwana, tukaondoke kwa yale, sababu hata wengine utawakuta wao ni maasha katika ama mashimanzi katika kanisa, lakini yale mambo wanafanyia Wakristo ambao wanaongoza, ai, unashangaa. Wanaona wanachukua huyu ndio wa maana sababu amevaa suti ama sababu amekuja na gari. Yule mwenye ambaye hajakuja na gari ama hana mavazi ya kupendeza anawekwa na huko nyuma, ili hali kuna kitu huko mbele. Sasa tunanenewa sisi wote, iwe ni wale wako katika uongozi wa taifa, iwe ni nani ambaye ako huko chini, sisi wote tunanenewa na neno la Bwana ya kwamba tukaoshe nyumba yetu, nyumba yetu ikae ikiwa safi, ndio wakati wa Mungu kurudi, wakati wa ye mwana wa damu kurudi, atupate tumeandaa. Umekumbuka vile nimekuambia, niliona maono akatokea juu akasema, ufalme wa Bwana u karibu, yeye ambaye ni nuru anakuja. Sasa utapatwa kama hujaandalika, utapatwa kama uko tayari, na ndio maandiko inatuambia kwamba tukeshe, ndio adui akikuja tujue kwa hakika huu ni adui na tudiru na yeye ama tukabiliana na yeye. Sasa tukae kama tumejiandaa, ndio mwana wa Adamu ama Yesu Kristo akirudi atupate kama tumekamilika, kama tumeandalika, sababu siku ya Bwana haiko mbali, siku ya Bwana iko karibu. Jiandae ewe mtazamaji, osha nyumba yako, osha hekalu la Bwana, ndio Bwana aweze kuonekana katika maishani mwako, na ile siku atakuwa anarudi atakupata umeandalika, na kwa hakika atakuchukua, na wewe utasema kwa hakika ile vita yote nilipigana hapo duniani, kwa hakika haya ndiyo malipo nimelipwa na Bwana. Na utakuwa unaimba wimbo wa sifa kwa Mungu wako milele daima. Nakupenda sana wewe ambaye ulikuwa unanitazama. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akusaidie kuondoa yale mambo ambayo yako katika akili zako, yako katika moyo wako, yakaondoke yale mambo ambayo haipendezi Mungu, ndio Mungu ajidhihirishe katika maishani mwako. Kabla sijafunga, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru sababu ya huo wakati Baba umetupatia kuelewa ya kwamba hii nyumba ni hekalu lako na unaishi ndani, Roho wako anaishi ndani, na hawezi ukaishi mahali pachafu. Baba, nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, tusaidie ndio uchafu wote ambao uko ndani ya hii nyumba yako ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Tuoshe akili zetu, tuoshe roho zetu katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kusimama, tusaidie wakati wa kusema hapana, tunasema hapana kwa dhambi, na wakati wa kusema ndio kwa lile jambo linafaa, tunasema ndio katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye ananitazama Bwana, msaidie, muonekanie lile hitaji ambalo amesimamisha mbele zako wewe Bwana. Baba, nakuomba ukakutane na hilo hitaji, ukamsaidie, maana ni mtoto wako. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nimeshukuru kukutana na wewe, na pia you can share this message. Share with your friend. Sambaza huu ujumbe kwa wengine, ndio nao pia wabarikiwe vile umebarikiwa. Sababu ukinisaidia kueneza huu ujumbe kwa mwingine, pia wewe umefanya kazi ya kuhubiri. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu akipenda tutakutana hapa na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.